Kama hao ndio ujue Uislamu ndio njia iko straight. Sasa hii kuna pastor ambaye anaponya corona.
Nitakukata kidogo nikwambie kuponywa na kutembea na hizo zote unasema ni alfulela ulela. Alfulela ulela. Sijaona mimi mpaka abla kadabla.
Sasa ndio mimi nasema wewe
Hasa kama mimi nimezaliwa Nyanza au kuwa na Islamu. Islamu imeingia wakati huu, ndio Islamu inazidi kuingia.
Ndio. Ndio.
Sasa tulikuwa na dini tu moja ya Ukristo ambao mpaka sasa inamiliki sehemu yote. Islamu sasa imeingia karibuni.
Wewe ndio unasema hivyo.
Sasa tunasema
Uislamu na Ukristo. Tunazidi kutembea katika DA-WAA MITAANI. Hapa tuko Botela. Botela ni mtaa katika mitaa ya Nairobi, katika jiji kuu la Nairobi, area ya Industrial. Hapa tuko na mzee wetu, sijui mzee unaitwa nani?
Naitwa Luna.
Unaitwa Luna. Luna nani?
Luna the studio man.
The studio man. Luna, mimi ni Muislamu, sijui wewe.
Mimi kama naweza sema kwa kweli nitaegemea pande ya Uislamu, lakini mi si Muislamu.
Oh, wewe sio Muislamu. Oh, unaendaga church ama kuna mahala popote unaingia?
Mi huabudu nikiweka nini yangu chini, siendangi church.
So ndiposa ukasema utaegemea upande wa Uislamu, lakini wewe si Muislamu. Hivi unaweza kuwa na maswali ya kuwauliza Waislamu ama ungetaka kufahamu lolote katika Uislamu?
Pengine niwe na swali.
Uliza.
Kwa nini kama jamii moja hivi tunaishi jamii moja tunabagua madini, kwa nini tusiishi kiumoja hivyo bila kuishi na Uislamu?
Kuishi kiumoja, tunaishi kiumoja, lakini dini haziwezi patana. Hatuwezi kusema ati ni sawa ati wewe ukae Mkristo na mimi nikae Muislamu. Lazima nikuambie ukweli kama nakupenda, na ukweli ndio huu. Wakorintho wa kwanza 15:18. Unajua kuna ile kupendana, sisi ni kuambiana ukweli. Lakini kuishi tuishi kwa amani.
Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza 15:18.
Wakorintho wa kwanza 15:18.
Naam.
Inasema hivi 15:18.
Aha. Ndio.
Inasema 15:18.
Aha.
Na hapo wao nao walilala katika Kristo wamepotea.
Aha. Ina maana kwa mujibu wa Biblia Wakristo wamefanya nini?
Wamepotea.
Lazima niwaambie ukweli. Sasa Biblia inasema wamepotea. So ikiwa wamepotea, wewe unajua ukiwa umepotea katika Ukristo, unafaa ufanye nini?
Uingie Uislamu.
11:29 Mathayo. Wewe umesema utaegemea, mimi sitaki uegemee, nataka ujisikie ndani ndani kabisa.
11:29 Mathayo. Sawa.
Luka ile 16. Dada, karibu katika Uislamu.
Luka 4.
Luka ile 16.
Luka
Kwanza wewe ukisilimu tunakuita Amina. Soma andiko.
4:16.
Ndio.
Akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti, na ni hapo Nazareti alipolelewa.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu,
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
unasikia Yesu alikuwa anaingia katika,
Sinagogi kama desturi yake
unaijua hii sinagogi ni nini?
ni pali ya kuabudu,
Hata mimi nilikuwa sijui, nilifikiria sinagogi ni hii SGR.
ni pali ya
Wakati alipokuja Uhuru Kenyatta tukaona SGR kumbe ni train, ni mugithi. Ikabidi tukatafuta hii sinagogi ni nini. Biblia inasema sinagogi ni nini?
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Aha. Kumbe sinagogi ni
msikiti wa Wayahudi.
Yesu kabila yake Myahudi, akaingia ndani ya nini
Sinagogi, msikiti ya Wayahudi.
ambayo ni, wewe ni kabila gani hapa Kenya?
Mi ni Mkenya.
Ndio kabila, sawa. Haya, Kenya kuna misikiti. Hii misikiti ambayo iko Kenya tutasema ni misikiti ya wake wao wa Kenya wenye kuingia ndani ya misikiti, dini yao inakuwa dini gani?
Ya Wakenya. Uislamu,
Yesu Myahudi akaingia kwa msikiti, atakuwa nani?
Muislamu.
Kwa hivyo kama wewe unampenda Yesu, si kuegemea, ni kuingia ndani, ukuwe nani?
Muislamu.
Wasemaje tukusilimishe saa hii?
Nasema Yesu sipingi Yesu ni Muislamu, sitasema Yesu si Muislamu. Na sifikiri kuna dini mbili ambazo zinampeleka mtu kwa Kristo. Dini ni moja.
Ni moja tu na ni Uislamu.
Si, jina yoyote ile mtapenda kuipatia, Wakristo wanaipatia ni Ukristo, Waislamu wanaipatia ni Uislamu.
Hakuna. Hakuna, hiyo ni yako wewe. Wewe unasema utaegemea na ushaegemea kwa Ukristo. 24 24 Mathayo.
Mbona
Ulikuwa umesema utaegemea kwa Uislamu na already unatetea Ukristo sasa.
si kusema nitaegemea, si kusema nitaegemea kwa Uislamu.
Unapendelea.
Nilikusema niko
Hiyo nayo ya katikati ndio mbaya kabisa.
katikati.
Kwa maana
Hiyo mbaya ndio yetu.
Qurani inatuambia ukienda kwa mtu akakwambia yuko katikati, ati yuko Mkristo nusu na Muislamu nusu, inatuambia huyo ndio kafiri mkubwa. Huyo sasa ndiye kafiri kupita kiasi.
Pengine nitakuwa kafiri mkubwa kwa sababu kwa nyumba yangu ambao nitakupeleka na nikuonyeshe, nina kitabu ya Biblia, nina Koran ambao nasoma, nina kitabu ya Buddhism ambao nasoma.
Ndio. Na mpaka sasa hivi hujajua ufuate wapi.
Si ati sijajua, mimi nafuata Mungu.
Sikiliza maandiko hapa 24 24 Mathayo.
inasema kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Mimi nauliza.
Sijasema mimi ni Mkristo.
Oh, wewe sio.
Msinibandike, msinibandikie.
Oh. So wewe si Mkristo.
Sijasema yangu.
Na sasa katika hizo Buddha, Uislamu na Ukristo, maana uko na vitabu vyao vyote. Unaona gani utafuata?
Napenda mnisaidie nisiegemee pande yoyote, niangukie pande ile inanifaa mimi.
Na ndio hii sehemu inakufaa. Lete Qurani hapa.
Kuja usome
Qurani 6:126. Hii ndio sehemu inafaa.
Qurani 6:126. Qurani 6:126 hii hapa inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
126. Aha.
Na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka.
Na hii dini ya Uislamu, Uislamu ndio njia iko straight.
straight forward.
Unaona? Sasa kama saa hii corona inaenda kugoga miaka ngapi Kenya?
3.
Na hata duniani inaenda kugoga miaka 3, sawa?
Naam.
Si tulikuwa tukiona mapasta wanaponya.
Ni mbili, ni mbili, ni mbili.
Pili imeisha, sasa tunaingia watatu.
Ni mbili. Hatujamaliza mbili. Wacha tutamaliza mbili ndio tuzungumze. Mbili bado.
Sasa angalia, tulikuwa tukiona kwa runinga ama pasta wanaponya, viwete wanatembea, vipofu wengine wanaongea na simu na Mungu. Kama hao ndio ujue Uislamu ndio njia iko straight. Sasa hii kuna pasta ambaye anaponya corona.
Nitakukata kidogo nikwambie kuponywa na kutembea na hizo zote unasema ni alfulela ulela.
Ulela ulela tena.
Alfulela ulela. Sijaona mimi mpaka abla kadabla.
Yaani dabla kadabla.
Sasa ndio mimi nasema we unaonekana mengi unajua, na la muhimu tunakukaribisha katika Uislamu. Sijui kama uko na swali la kuuliza ama tukusilimishe saa hii.
Tena kwa
Kusilimu siko tayari na niko tayari.
mbona
Ningependa kwanza tuingie kwa dini.
watuchanganya baba.
Ningependa kwanza tuingie kwa dini. Mniambie mbona mnakataa Kristo?
Sisi.
Na Korani yangu ile imeandikwa kama hii yako imemulika mpaka mama ya Kristo tangu
Sasa tutakataje Kristo la Korani imekubali?
hajazaliwa, na ikalea mama Kristo ambaye ni Maria. Maria akahitimu akamzaa Kristo, na Koran imeniambia Kristo, Koran inaniambia hakuzaliwa na ni mtoto wa roho,
Naam. Naam. Imemtaja vizuri. Wa miujiza.
Muujiza.
hakuzaliwa na Yusu na binadamu.
Nini imekufanya pengine mzee ukaona ni kama tumemkataa Kristo?
Mnamsulubu hivi, mnatembea mumsulubu. Mbona mnabishana na Kristo?
Sisi hatubishani.
Hapana, sisi hatukusulubu.
Tunataka
Lakini
Raia ni wengi, wale mnafaa kuwa mnahudumi.
mzee wetu, mimi naona wewe ni mzee wa busara sana na
usitubadilishie.
Naam, na palipo wazee hapaharibiki.
unaelewa mambo, hapaharibiki neno.
Usiharibu maneno
Wewe kuna kitu umetuzungumzia, umesema uko na kitabu cha Biblia,
Ninacho.
na Qur'ani.
uko na kitabu cha Qur'ani na uko na kitabu cha Buddhism, sawa?
Naam.
Sasa ukiangalia katika hizi dini zote, mwalimu amekusomea katika kitabu cha Luka akakuonesha kwamba Yesu alikuwa akienda msikitini, sawa? Sasa Hawa wote watatu, Buddhism, Christianity na Muslim, nani wanaomfuata Yesu kulingana na mwalimu?
Alienda. Wakristo ambao niko karibu nao kidogo
Wanachemsha.
wamepotea.
So kina nani
Sawa,
Waislamu
wanaomfuata ni kina nani?
nao wanampinga, hawampingi, hawamkubali kabisa.
wapi wanapiga gani? Nani amkubali?
Waislamu nishasema
Hebu angalia hiyo Qurani, wewe mwenyewe umetuambia imetaja kuzaliwa kwa Yesu kila kitu. Sisi tutakataana aje na Qurani?
mama Yesu
Qurani 2:2. Hatuwezi kataa Qurani. Vile Qurani inasema ndivyo tunafanya.
alizaliwa kwa Roho Mtakatifu.
Qurani inasema hivyo.
Korani inasema
Naam.
Hayo maneno Qur'an inasema ni ya kweli
2:2 Qur'ani.
alikufa na akafufuka,
ama ni urongo?
Hiyo hakuna mahala Qurani inasema. Hiyo sasa na hakuna, sijaona.
iko kwa Biblia, iko kwa Biblia. Kama nitafuata Biblia, nitafuata Koran.
Sijaona. Ni wapi inasema alikufa akafufuka?
Ni kikubwa sana, pengine sijawahi maliza, lakini iko
15:15 Wakorintho wa kwanza. Wacha tuondoke hapo pakufa na kufufuka.
15
Tukuonyeshe kwanza bayana utuelewe, si ati tunapinga, ila kuna mambo fulani ambayo yanaleta utata.
kwa sababu kama Mungu ni mmoja, si ni mmoja Mungu?
Mungu ni mmoja peke yake.
Twendeni sote, msiache
La, huwezi sema hivyo.
Haiwezi.
wengine.
Sasa kama Mungu ni mmoja, mbona tukuwe na njia mbili?
Sasa sikiliza hii. Sikiliza hiyo.
inasemekana mtaka yote ukosa.
Yote.
Yote
Inasema naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo
wameelewa vizuri mzee. Naam.
Hapa unaona nyinyi ni mashahidi wa uongo.
ambaye hakumfufua.
Hebu nijisomee, ni wapi nionyeshe
Kwa sababu gani?
15:15.
Sasa ameanza kuona miujiza sasa.
15:15.
Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa Mungu wa uongo, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua.
Unaona sasa?
Ikiwa wafu hawafufuliwi, kuna babu yako amefufuka kaburini? Walioko watu hufufuliwe saa hii.
watu, hakuna mtu atajafufuka.
Ha? Sasa naye Kristo hakufanya nini?
Hakufufua.
Si hiyo siwezi sema, naambiwa ni wapekee ambaye wapekee.
Sasa mzee, sikiliza.
Lakini hujashaandikwa
Mzee, hii mambo mara unashika Biblia, Qurani, mara Bhagavad Gita, unataka zote kusema tuabudu pamoja. Biblia inakuambia hivi, Wakorintho wa kwanza, nini, Mithali 14:34.
34.
Mithali 14.
34. Hauwezi kushika Qurani, ushike Biblia, ushike ya Wahindi, zote useme ziko sawa.
Sodakta kabisa. Ndio maana inakuchanganya.
Ndio umechanganyikiwa.
Mithali 14
34.
34.
34.
Ndio.
Inasema hivi, haki 34.
14:34 hiyo si 15 hiyo.
14 si
15:34.
15 34. Bado
14
35.
Mwenye akili, mwenye akili.
mwenye akili.
inatoka ila 14:15.
Ndio hii 14 15. Mjinga huamini kila neno,
Mzee, ukisema unashika Biblia, Korani ya Wahindi unakuwa nani?
Umeamini kila neno.
Utakuwa umeamini kila neno na utakuwa nani?
Siamini kila neno
bali mwenye busara huangalia sana endavyo.
So utumie, wewe ni mzee uko na umvi, tumia busara yako uangalie sana mahala unapoelekea.
sasa siamini kila neno, manake si kila barabara inanipeleka niendapo. Swali la shida yangu ni hii. Tuna Wakristo, tuna Waislamu na tuna dini zingine tofauti tofauti, zingine hata hatuzijui.
Tena nyingi. Naam.
Mbona sisi sote tusishikane?
Shida ni nyinyi mkiamini Yesu,
Nyinyi ni nani? Kama sasa hapa tuko raia
Nyinyi ambao sio Waislamu.
nyinyi sio Waislamu, kwa sababu Waislamu wanaamini Yesu, wanaamini Muhammad, wanaamini Musa, Daudi.
Kabisa. Musa, Ibrahim.
Nyinyi Wakristo wanasema tunaamini Yesu, hatuamini Muhammad.
na
Tutashikana vipi?
yani shida ni Mohamed. Kama nyinyi Waislamu mmekubali tunaamini Yesu, shida ni Mohamed.
Shida ni Wakristo.
Wewe unamwamini Muhammad?
Basi niulize maswali. Nakuuliza, kwa nini muona kama Waislamu wengi? Kwa nini ni hamtozi sadaka
Kutoa sadaka sisi tunatoa.
kwa kanisa?
Tunatoa namna gani?
Lakini tunatoa namna hii. Qur'ani 9:60.
Hatutoangi fungu la 10
Wewe ngoja sasa niulize sasa mswali.
Wewe tulia, wewe umebishana sana mpaka mzee amekasirika.
Sadaka.
Wacha aulize maswali.
Nasema hivi, Bismillahirrahmanirrahim.
Karibia hapa.
Naam. Nafikiri sauti yangu. Haya, sadaka hupewa watu hawa
Sadaka tunatoa, lakini inapewa watu hawa, wale watu ambao hawajiwezi kabisa, mafakiri wanapewa sadaka.
mafakiri na maskini.
Maskini anapewa sadaka, sio pasta maskini. Unajua pasta ni tajiri, wanakaa Muthaiga na Runda.
Prado na V8.
Na wanatembea na Prado na Land Cruiser.
V8.
Hao ni matajiri, hafai kupewa.
Na wanaozitumikia na wanaotiwa nguvu nyoyo zao juu ya Uislamu.
Wanaoingia katika Uislamu pia wanafaa kupewa sadaka.
Na katika kuwapa ungwana watumwa.
Unaona? Na ikiwa kuna mtumwa unamlipia, ama kwa mfano kuna mtu ameshikwa ameenda jela, inatakana kutolewa
Fidia ile.
fidia ili atoke jela. Kuna ile unafugagwa na fine. Ati ukilipa fine unaweza toa jela, kwa sababu saa hii hakuna slave trade, mnamlipia ile pesa anatoka jela. Tuko pamoja? Hiyo ni sadaka, mnaweza chaga mkatoa mtu huko.
Na katika kuwasaidia wenye deni.
Na mtu ambaye amekuwa na deni, ameshindwa kulipa deni, pengine wewe ulikuwa unakodisha nyumba, umelemewa kulipa kabisa, unadaiwa sijui miezi kadhaa, unawekewa mpaka kufuli. Sadaka inafaa watu wakae chini watoe sadaka wakusaidie kulipa deni. Hiyo si ati walipe ati wakuwekee ni deni tena, hiyo wakusaidie wapate kwa Mungu.
Inashuka na kusema na katika kutengeneza mambo aliyoamrisha Mwenyezi Mungu,
Na mambo ya dawa, mambo ya aliyoamrisha Mwenyezi Mungu.
na katika kupewa wasafiri walioharibikiwa.
Na pia kuna mtu alikuwa akisafiri, pesa imepotea, ameibiwa, unamsaidia katika safari yake. So sadaka inatolewa imsaidie mtu yule. So sadaka
Tena mwalimu inamaliza na kusema ni faradhi inayotoka kwa Mwenyezi Mungu.
tena sio tafadhali, ni lazima.
Naam.
Bado swali nataka kuuliza.
Sio kwa kikapu ya pasta.
Uliza tu bro.
Tulia.
Sasa hapo hapo nimeelewa.
Umeelewa hiyo kwanza?
Ya pili, kwa nini Muislamu akifa apeleke kwa kanisa kuombewa? Na
Muislamu si mtu wa kanisa bwana.
kwa nini sisi Wakatoliki sisi tunapeleka maiti kwa kanisa kuombewa?
Okay, swali nzuri anauliza.
Na Muislamu akipeleka msikitini
Msikitini.
Sasa mzee wangu, hili linatokea. Muislamu akifa inadepend alikufa saa ngapi, kwa sababu sisi hatuweki maiti, na ndio naona hata Mungu ameleta korona kidogo, inafundisha mpaka Wakristo kutoweka maiti, maana sheria hapa ya korona 72 hours inafaa uwe umezika. Katika Uislamu mtu akifa inadepend kama amekufa atazikwa baada ya sala ya dhuhuri, yani saa 7, anaweza pelekwa msikitini, lakini hawekwi pale mbele. Watu wakimaliza kusali, hiyo maiti yake inawekwa mbele yenu, mnamuombea Mungu, alafu mnamtoa. Na sio lazima, anaweza hata saliwa nyumbani ama hata sehemu ile anayozikiwa. So kupeleka msikitini sio makosa moja, lakini anafanyiwa ile maombi mahala pale pepesi, ama kwa wakati, kwa muda ule anatakana kuzikwa.
na kuchoma maiti, kwa nini maiti mnachoma maiti?
Sisi mzee
Yes. Ko kama Waislamu wengine wanachoma.
Waislamu, tulia tulia.
Ngoja wewe, ngoja. Ngoja.
Waislamu hawachomi maiti. Waislamu desturi yao ni kama hii. Sisi hatuchomi maiti. Twende kitabu cha Mathayo 27:57. Wanaochoma ni baniani. Na Muislamu hawezi choma maiti, kwa sababu ukichoma maiti unaiadhibisha. Kwa sababu mtu akifa sio kwamba amekufa tu. Unajua, nimemsikia mzee hapa anasema oh, watu wakifa hakuna kufufuka. Hiyo ni yake, ni imani yake. Ukifa wacha sasa kufufuka. Una katika mawasiliano yako na wale wako duniani, lakini unaingia mawasiliano yengine na walioko ahera ambao ni malaika.
Wanakusikia wanyama pia, baadhi ya wanyama wanakusikia ukiwa kaburini. Unajua kama wengine unakufa kama ndugu yetu hapa ana meza kidogo, akizikwa anawekewa supa mbili pale ndani, hiyo utapigwa marugu huko ni malaika. Soma andiko
Mathayo 27
57.
57. Hata ilipokuwa jioni, akafika mtu tajiri wa Arimathaya,
Hata ilipokuwa jioni, alifika hapa ni Yesu aliposulubiwa. Alifika mtu tajiri wa Arimathaya, Jina lake Yusufu,
jina lake Yusufu, naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu.
naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu.
Mtu huyo alimwendea Pilato akauomba mwili wa Yesu.
Alimwendea Pilato akamwomba mwili wa Yesu.
Ndipo Pilato akaamuru apewe.
Ndipo Pilato akaamuru apewe ule mwili.
Yusufu akautoa mwili,
Yusufu akautoa mwili
akauzonga zonga katika sanda ya kitani safi.
akauzogazoga katika sada. Sada ni nguo nyeupe. Katika Uislamu, uwe tajiri uwe maskini, wakati wa kuzikwa hali yetu ni moja. Hata kama wewe ni bilionea, unazikwa na kitambaa nyeupe, nguo nyeupe.
Sana.
Wote Waislamu wote wanazikwa kwa hali moja. Gharama ya mazishi ya Najib Balala kwa mfano akifa hapa Mombasa na gharama yangu nikifa hapa ni same tu, ni kama shilingi 2,000 3,000 kuzikwa, yani kununua ile bao sada basi. Hata kama wewe ni bilionea, hakuna ati oh atanunuliwa sanduku la dhahabu. Hiyo ni wastage.
Sasa nauliza,
Zile, subiri kwanza, zile dhahabu zinafaa kuuzwa zisaidie mayatima, watoto wa marehemu. Wewe unazika ama mimi hata nikiona mtu anazika nione ameweka pesa amepanga kwa nini, ai, mimi usinisikizishi. Wacha yule alikuwa akiambiwa wa masanduku alikuwa akiiba masanduku. Hiyo sio wizi. Ile pesa unaweka ile ni israfu, unaharibu, unaweka kule ndani, nitalala huko nikifukua. Unazika mtu na pesa milioni,
Unazika pesa.
unazika pesa, unafukua lile lijisanduku, unatoa pesa, unamfunika yeye, unapigilia misumari, unarudisha sanduku, unaziba yeye, pesa unaenda kufanyia kazi ingine. Hata afadhali ukasaidie maskini na mayatima. Maliza andiko.
Inasema aya, sharuka. Inasema hivi, mtu huyo alikwenda kwa Pilato akaomba mwili wa Yesu, ndipo Pilato akaamuru apewe.
Ndio.
Yusufu akautoa mwili, akauzongazonga katika sanda ya kitani safi,
Akauzogazoga katika sada ya kitani safi.
akaweka katika kaburi lake jipya
Akaliweka katika kaburi lake jipya. Muislamu akifa, kwanza kaburi linachibwa 6 by 4 kawaida, alafu pale ndani linachongwa mwambani, linaitwa mwanadani. Hiyo kaburi ilikuwa iko na mwanadani hilo.
alilokuwa amelichonga mwambani.
Yaani ikishajengwa ile 6 by 4 pale chini pia kando tu pana chibo tena shimo lingine inaitwa mwanadani. Yule maiti anawekwa pale ndani, panafunikwa na bao mbili hivi, alafu panawekwa tumatope pale kwa kashimo hivi. Yaani hata waliozika pale akitoka kaburini hivi, ukiangalia shimo utashindwa maiti yameenda wapi. Na ndio unasikia wengine wanasemaga Waislamu wanakula maiti kwa sababu hajaona maiti. Lakini sio desturi kuangalia angalia maiti, sio jambo la busara. So ikishazibwa pale, ndio wengine sasa wanaziba mchanga, wanamuombea dua. Kama alikuwa mwema Mungu atamtakabalia, kama alikuwa mbaya anakutana na mambo yake huko huko kaburini. Sisi sio tunafanya judgment, judgment anafanya Mwenyezi Mungu.
na kwa nini Yakobo inasemekana katika Biblia ambayo tumesoma bibi kwa Yakobo 1:27 ndio anasema dini katika Biblia, kwa sababu katika Biblia yote sijaona dini.
Dini inayofaa ni hii Yakobo 1:27.
Sasa ndio nataka kuuliza sasa, kama hiyo ndio imesemekana ndio dini, sasa tuamini dini gani?
Hii Yakobo 1:27 ndio dini unafaliwa kuamini. Isikilize hapo.
Yakobo 1 Yakobo 1:27.
27. Unajua hapa ikupewa jina, ilielezwa tu sifa za dini yenyewe. So zile sifa ndizo utazichukua utafute jina la dini.
Gani ambayo
Dini iliyo safi isiyo nataka mbele za Mungu Baba ni hii,
Dini iliyo safi isiyo na taka mbele ya Mungu Baba ni hii.
kwenda kuwatazama yatima
Kwanza Sifa ya dini iliyo nzuri, ukitaka kujua hiyo dini iko nzuri, inaangalia mayatima. So haijatajwa jina. Kwanza utaangalia katika madini zote zile unazijua, ipi inatazama mayatima
na wajane katika dhiki yao,
na wajane katika dhiki yao,
na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
Na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Hii dini kwanza, Uislamu umetufundisha kitu moja. Subiri.
Sasa kueleza uliza kama sijui.
Mimi sijui.
Basi wewe wacha na mimi niulize.
Tulia, tulia, tulia. Unaona, katika Uislamu umehimiza sana kuangalia mayatima. Mayatima inafaa tuwaangalie vile inavyofaa. Ya pili, wajane. Wajane ni wale wa mama waume zao wamekufa wakawaacha wakiwa na watoto, na pengine inakuwa ni shida kuolewa. Unajua, kama wewe ukisikia utaoa mwanamke ako na watoto watano, unakuta ni gumu kupata bwana. So Uislamu unakuhimiza, unawahimiza mwanamke kama yule mumtizame, mumsaidie. Unaona, msaidie wale watoto wasipate shida. Hiyo ndio dini iliyo safi na kujilinda na dunia. Sasa hii Waislamu wako katika mwezi wa Ramadhani, wanajiepusha na mambo ya dunia, mambo mabaya mabaya. Sasa hii Muislamu ako katika kujinyenyekesha mbele ya Mwenyezi Mungu. Huko ndio kujilinda na dunia pasipokuwa na mawaa. So ile dini ambayo iko safi, mwisho unakuta bado ni Uislamu.
Kulingana vile umesema, hata mimi nasikia kidogo vile umesema. Sasa kwa vile Islamu si wakati tumezaliwa, hasa kama vile nimezaliwa Nyanza, au kuwa na Islamu. Islamu imeingia wakati huu.
Ndio.
Ndio Islamu inazidi kuingia.
Ndio.
Sasa tulikuwa na dini tu moja ya Ukristo ambao mpaka sasa inamiliki sehemu yote. Islamu sasa imeingia karibuni.
Wewe ndio unasema hivyo.
Sasa tunasema
Uislamu na Ukristo, Uislamu uliingia Kenya kabla ya Ukristo kuja. Ukristo umekuja na missionaries. Umekuja miaka 100 sijui na 30 iliyopita. Ukristo wa kwanza ulikuwa ni Ukatoliki, ndio uliingia hapa. Uislamu umeingia miaka 1000 Kenya, nazungumzia Kenya, kabla ya kuja Ukristo. Kile kiko ni kwamba Uislamu ulienea polepole, Ukristo umekuja ukaenea haraka. Na sababu ni kwamba Ukristo unakubali kila mila na tamaduni za Waafrika. Kama ni kuchukua mwanamke mkae kama uste, hakuna shida, nani anakuuliza? Kama ni mila yako mtailiwi, hakuna shida, Ukristo uko sawa. Yaani kama pia ni kunywa kadogo, hakuna shida, Ukristo uko sawa, kwa sababu unasema ukunywe dogo kwa ajili ya tumbo yako. So lazima wengi wangeingia katika Ukristo, lakini Uislamu uko na ile kufunga, hakuna cha kunywa kadogo. Kama imesema ni kutahiri ni kutahiri. Yani kila kitu katika Uislamu inafuata sheria ya Mungu, lakini Ukristo ulienea kwa haraka kwa sababu unafuata mila na desturi, yani unakubali kila mila na desturi ya Waafrika. Iko free kabisa. Vile unataka, ukitaka kwenda church ni sawa, kama utaki ni sawa. Msikitini sisi lazima tuende safari 5 kwa siku, lazima tufanye ibada. Kanisa ni Jumapili, na ukijisikia utaki uedi, lakini bado wewe ni nani? Ni Mkristo. Lakini katika Uislamu tunaambiwa ukikosa msikiti Ijumaa tatu, wewe ushaasi, wewe umekuwa kafiri. Unaona, hauna dini tena.
Umefunga. Huwezi kosa kufunga saizi na useme ati wewe ni Muislamu.
Na sikupa jingine inasemekana kama umeamini Mungu na ukifunga mlango na uombe Mungu wako, Mungu atakusikia.
Hatujakataa maombi yako aina nyingi.
Kwa sababu kitu kimoja kuuliza hivyo. Je, mimi sasa nikitoka hapa na mimi ni vile mimi Mjaluo, niende Nyanza na kuna msikiti.
Ndio. Nyanza misikiti ni mingi. Kwanza kama kuna mahala Uislamu uliingia sana Kenya ni Nyanza, Ujaluoni.
Ngoja nakutolea kwa mfano. Islamu iliingia Kendu Bay.
Ndio.
Sio kidume tu.
Sasa wacha nakuelezea. Siaya Ukristo tangu yani Uislamu ingie. Sasa nikihesabu inaweza kuwa kama miaka 25. Kwa sababu mimi nimezaliwa 1958.
Naam.
Sasa mimi nikitaka kuelezea vile nimeona, hata sasa hii ndio kuna Islamu imetengenezwa Siaya moja.
Ndio.
Na ingine sasa pia imetengenezwa upande mwingine kwetu.
Siaya mimi mwenyewe nimefika, nimeswali kwa hiyo msikiti ya Siaya.
Sasa basi sasa nakuuliza kwa sababu nasema mpaka tuombe siku tano kwa siku. Na upande huko kwetu chini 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 hakuna msikiti.
Ndio.
Sasa mnasema tuombe mara tano kwa siku. Tutaweza kufika kwa hiyo kanisa kweli?
Sasa unajua sasa wewe ukishajua kusali ndio hiyo ndio nikakwambia ina depend. Unaweza sali ndani ya nyumba yako kama hakuna msikiti. Kama saa hii mimi nikienda ushago ndani kabisa mahala hakuna msikiti, nitaswali